Tulishangaa kwa sababu kama mkuu wa mkoa ana mgogoro na mbunge, nadhani hilo halituhusu sisi, na ilithibitika kwamba kweli hatuna makosa. Baada ya faili letu sisi watu wa Langai tumekaa siku 5 na Wakituai wao wamesota siku 7. Lakini siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 28, faili letu ilipelekwa kwa DPP, mwendesha mashtaka wa wilaya, alipitia na akathibitisha kauli ya mkuu wa mkoa kwamba hatuna makosa.
Kwamba umewekwa ndani kwa sababu unataka mbunge aje akupigie magoti.
Sijui, ndio kwanza nakusikia wewe unachoongea. Nipigie goti kwa nini?
Naitwa Matayo Ole Silongoi, mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Langai na ni kiongozi wa mila wa jamii ya Kimasai. Naishi kijiji cha Langai, kata ya Langai, wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara. Ninachozungumza, nazungumza kwa masikitiko. Tarehe 23 kuna furugu imetokea kwa ajili ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, na furugu hiyo ilianzishwa na mtu ambaye sio mgombea na akasababisha watu kupigana pigana mawe. Lakini kinachoshangaza mpaka leo hii huyo aliyosababisha furugu hajakamatwa na jeshi la polisi, pamoja na kwamba majeruhi wamepelekwa kituoni na kupewa PF3 na kumtaja aliyehusika na furugu. Tarehe 24 katika zoezi la uchaguzi, baada ya kukamilika uchaguzi, nikaitwa kituoni bila kuelezwa kwamba naitwa nini. Nikaitwa na OCCID. Baada ya kufika ofisini kwake majira ya saa 12 jioni ndio akanijulisha kwamba wewe ni mtuhumiwa. Nilipohoji kwamba natuhumiwa na nani, akaniambia hauna sababu ya kutaka kujua kwamba aliyokutuhumu ni nani. Nikawekwa ndani, nikashinda siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wakaja viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa, katibu wa CCM mkoa na katibu mwenezi wa CCM mkoa. Wamekuja kwa lengo la kuja kutujulia hali, lakini wakatuita, tulikuwa viongozi 7 ndani, watatu kutoka kata ya Langai na viongozi 4 wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa kata ya Kitwai, nao walikuwepo ndani. Wakatuita pale mapokezi, wakatujulia hali, wakasema tutambulishane, tukatambulishana. Wakati tunatambulishana, katibu wa CCM wa mkoa akapiga simu kwa mkuu wa mkoa Manyara, akamwambia tuko hapa kwa ajili ya kuwajulia hali viongozi waliokamatwa na jeshi la polisi wilaya ya Simanjiro. Akasema hilo nalitambua, hao wapo ndani kwa amri yangu na wataendelea kuwepo ndani. Wakati tunazungumza, akamjulisha katibu wa CCM mkoa, akamjulisha mkuu wa mkoa kwamba tunavyozungumza ujue kwamba simu iko kwenye loudspeaker. Mkuu wa mkoa akatamka mambo ambayo yametusikitisha, yaani amenisikitisha mimi, wale tuliokuwa nao pamoja na jeshi la polisi waliokuwepo hapo. Baada ya kusema kwamba hawa nimewashikilia kwa amri yangu na natambua kwamba hawana makosa, ila kwa kuwa mbunge wao alipiga simu kwa mawaziri bila kupitia kwangu, wataendelea kuwepo ndani na wataendelea kuwepo ndani mpaka mbunge aje anipigie magoti na kuniomba radhi. Lakini wakati tunaendelea kuzungumza, akawaambia viongozi, mkuu wa mkoa akamwambia mwenyekiti wa CCM mkoa, na waomba radhi kwa kuwa anajua nimekosa kwa kuwaweka viongozi ndani bila kuwa na sababu, lakini ili watambue kwamba mbunge kwa sasa hakubaliki, na ili watambue kwamba mbunge hana uwezo kwa kuwatoa, wataendelea kuwepo hapo mpaka pale mbunge atakapokuja kuniomba radhi ili sasa waweze kutoka. Lakini tulishangaa kwa sababu kama mkuu wa mkoa ana mgogoro na mbunge, nadhani hilo halituhusu sisi, na ilithibitika kwamba kweli hatuna makosa. Baada ya faili letu sisi watu wa Langai tumekaa siku 5 na Wakituai wao wamesota siku 7. Lakini siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 28, Faili letu ilipelekwa kwa DPP, mwendesha mashtaka wa wilaya alipitia na akathibitisha kauli ya mkuu wa mkoa kwamba hatuna makosa. Watu wa Langai tukaondolewa kwa siku hiyo, pamoja na kwamba wakili amefika hapa kutuombea dhamana, lakini polisi waliambia amri hii iko kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tumeshinda tukitambua kwamba haki yetu, tuna haki ya kimsingi ya kudhaminiwa, na tunatambua pia kwamba kama ni amri ya mkuu wa mkoa ni masaa 48, kwa hiyo siku mbili zingetosha sisi kuwepo ndani kwa amri ya mkuu wa mkoa, lakini amevunja sheria na haki ya binadamu, kwa sababu sisi kukaa ndani siku 5 na wengine kukaa siku 7 ni ukiukaji wa haki ya binadamu. Sasa kwa mantiki hiyo tunamuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni amri jeshi na yeye ndio mteuzi wa wakuu wa mkoa, kuona kwamba mkuu wa mkoa kwa mamlaka aliyompa, mamlaka yake anatumia vibaya, kwani kuweka na watu ndani bila sababu na kuthibitisha kwamba ametuweka ndani kwa kuwa anamtaka mbunge atambue kwamba hana uwezo kututoa. Tunajua kwamba mbunge hana uwezo wa kuwatoa watu kwa sababu kazi yake sio kuwatoa watu lock up, ila ni mtetezi wa wananchi. Lakini kifika pia mahala ambapo mkuu wa mkoa kama na mgogoro na mbunge anatuumiza sisi raia wengine, hiyo sasa tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama amri jeshi wa jeshi la Tanzania na kama mteuzi wa wakuu wa mikoa aone kwamba mkuu wa mkoa wa Manyara kwa nafasi aliyompa, amempa nafasi ambaye alitegemea kwamba angewasaidia wana Manyara, lakini amekuja kutumia nafasi hiyo vibaya, na kwa hiyo sisi kama raia tunasema ametumia mamlaka vibaya. Kwa hiyo tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aone kwamba mkuu wa mkoa ametumia nafasi aliyompa vibaya.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Raymond Taiko, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Kitwai. Rai yangu mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 ni siku ya uchaguzi ya serikali za mitaa ngazi ya matawi, wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi wa CCM. Uchaguzi huo ilifanyika mnamo saa 4, kuanzia saa 4 mpaka saa 8, ndipo tukaona maaskari kuwaleta wavamizi waliotoka upande wa Kilindi kuja kuwataka kupiga kura. Ndipo wananchi akawa wameona hawa ni watu wageni kwao, wakuamua kurudisha kwamba hawana sifa. Na sisi viongozi kama mimi mwenyekiti wao wa kata hiyo ya Kitwai, niliona wale hawana sifa ya kupiga kura kwenye tawi hilo, maana tunatambua wanachama wa tawi hilo, maana mimi ni mwenyekiti wa kata pamoja na mwenyekiti wangu wa tawi hilo, tulikaa benda kuomba kwamba hawa hawana sifa. Sasa baada ya saa 10 tulipomaliza kuhesabu kura karibia saa 11, nilipotoka kwenye chumba cha kuhesabu kura baada ya mshindi kutokea, mgombea mmoja anaitwa Baraka Lazaro Komoi aliyopita kwa kura 1007. Baada ya kutangaza ushindi huo, ndipo tunaona mapolisi anaanza kupiga mabomu kuwatawanyisha wananchi wakati wanashangilia ushindi wa chama. Ndipo mimi hapo CCD wa wilaya Simanjiro aliamua kuniita kwa busara, wakaniweka kwenye gari bila kuniuliza chochote kinachoendelea. Ndipo wakanileta siku hiyo tarehe 23 mpaka kituo cha polisi mnamo saa 2, na aliniweka la kuanzia siku hiyo mpaka siku ya 5 tukaona viongozi wetu wa mkoa, ikiwemo mwenyekiti wa mkoa pamoja na katibu wa mkoa na mwenezi wa mkoa kuja kutujulia hali. Ndipo hapo alipofika wakati tunaulizia hatima yetu kuwekwa ndani, maana tulikuwa tufahamu, maana tulimaliza uchaguzi kwa usalama zaidi na amani wakati wananchi walikuwa wanashangilia mshindi wao. Sasa baada hapo kutaka kuuliza, katibu wa mkoa alipiga simu kwa mkuu wa mkoa kwamba niko hapa nimekuja kujulia hali viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliotoka kata Langai pamoja na kata ya Kitwai, Kuja kujulia hali kwamba wapo ndani na sisi tuwaone kwamba wako salama. Ndipo mkuu wa mkoa alijibu kwamba hawa watu najua uwepo wao ndani na niliamua kuweka kwa sababu hawana hatia yoyote, ila nimeamua kuweka kwa ajili ya yeye na mbunge. Alisema kwamba mbunge wao hao viongozi kwanza wajue kwamba mbunge wao hana uwezo wa kuwasaidia na hawezi kuwatoa ndani. Sasa ndipo hapo tulijua kwamba kumbe aliyotuweka ndani ni mkuu wa mkoa, maana sisi tulijua kwamba labda tuna hatia gani. Hapo ndo tulijua aliyotuweka ndani ni nani. Sasa hapo baada ya hapo viongozi hawa aliporudi tu alitujulia hali akarudi. Ndipo sisi tukaendelea kusota ndani mpaka leo siku ya 7 tulitoka ndani leo saa 12 kasoro. Tuko baada ya jalada letu kupelekwa siku ya Jumatatu kwenye mwendesha mashtaka PP kuona kwamba kesi letu haina mishiko, haina sababu, maana tuliwekwa ndani kwa amri ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ndipo hapo tuliona hatima yetu hizi inasikitisha kweli. Kuwekwa ndani viongozi wastaafu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi ambao bado wana madaraka yao na wapo kwenye ndani ya uchaguzi, kuwekwa ndani bila sababu yoyote. Tukaona rai yetu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba hii ni kitendo kinyama ambayo sisi kwa wananchi pamoja na viongozi wao tunaowakilisha, hii sio haki na sio uadilifu kuwekwa mtu ndani bila hatia yoyote. Ila swala hili tunaomba Mheshimiwa Rais tuangalie hasa hasa sana, uangalie pia sisi kama viongozi tunachowekwa ndani bila sababu, na uangalie usalama wetu, maana sasa tunaishi bila amani kutokana na hili. Kuwa ni kuwekwa ndani bila sababu lolote, kuna maana gani kuwa na amani wakati hujui uliko? Kwa hiyo sasa rais wetu nakuomba kwamba uweze kuangalia wateuzi wako leo wateua kwa ajili ya kuja kutusaidia, isiwe msaada wao ni kutuumiza.
Ndugu mtazamaji, kwa majina ni Erasto Taiko, ni mkazi wa kijiji cha Kitwai B, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kasanjo miaka 5, mjumbe wa halmashauri kuu ya kata. Mimi ni mmoja hao ambao walikuwa lock up kwa siku 7 kwa kunyimwa kupewa dhamana kwa amri ya mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye ni Queen Sendiga. Kwa hiyo tulikuwa na mwenyekiti wetu wa CCM wa kata akiwemo madiwani wawili wastaafu waliomaliza wakati wao wa CCM. Kwa hiyo cha kumuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili jambo alitazame kwa jicho pana, kwa sababu hii ni uonevu wa kutosha, kunyimwa haki yetu ya kimsingi na kutumia madaraka yake vibaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba ulitazame hilo kwa jicho mbili na ulinzi wetu, kwa sababu hapa tulipo tunakamatwa bila sababu kama walivyoelezwa na wajumbe wawili walioongea. Kwa hiyo nisema asante.
Mimi ni Laigwana ni wa mila kutoka kata ya Kitwai, ukoo wa Odomong. Nipo wale watu 7 tuliokamatwa na polisi siku hiyo ya tarehe 23. Baada ya kutangazwa mshindi, tukiwa tukishangilia, tukakamatwa tukiwa 4, na hatujafanya fujo yoyote wala uvunjifu ile wa amani, wala hatukuvunja kanuni ya chama chetu CCM. Kwa hiyo mimi kama mzee wa kimila nilikuwa nalaani kitendo hicho kwamba haipo hata kwenye kanuni yetu. Wametukamata bila sababu, wakatuweka rumande siku 7. Siku ya 7 ndio tukatoka, na hatukufanya kosa lolote, na inadhihirisha kwamba hatujafanya kosa kulingana na faili kupelekwa kwa mwendesha mashtaka wa wilaya ambayo ni DPP. Kwa hiyo hichi kitendo tunakilani na tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan aone hichi kilio kwamba watu wanaivuruga chama. Kwa hiyo aishughulikie hilo kwamba watu wasije wakapunguza kura ya mama. Sisi kama wazee wa kimila au malaigwana ni wa kimila, tuliamua kwa pamoja na tulitoa tamko letu tarehe 5 tukiwa na Mheshimiwa DC kwamba kura zote ni kwa mama.
Na hatimaye baadaye nikapigiwa simu polisi nifike kwa mazungumzo. Lakini nilipofika hakukuwa na mazungumzo tena. Baadaye ilitokea tu kwamba naekwa ndani bila kuambiwa kosa. Nimekaa kwa siku 7. Wametafuta dhamana, wakili amekuja kutafuta dhamana kwangu na wenzangu ambao tulikuwa wote. Haikutokea, hatukufanikiwa kupata dhamana. Maana tunaambiwa kwamba mamlaka ambayo ametoa amri ni mamlaka ya juu ambayo ni mkuu wa mkoa. Lakini baadaye tukawa hatuamini sana. Tumekaa ndani, akatokea mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Akaja na katibu wake na katibu mwenezi. Wakaja pale CRO ya polisi, wakatuita tukiwa 7. Sisi watu wa Langai watatu, wanne wa Kitwai. Kwamba sasa tunataka kuwaona. Akasema tumetoka Manyara tukisikia viongozi wetu wako ndani. Wamefika pale tukatambulishana, wakatufahamu. Lakini baadaye wakasema kwamba tunapiga simu kwa mkuu wa mkoa. Wakaweka loudspeaker, tunamsikiliza. Akasema ni mimi ndio nimetoa amri wa kuwaweka watu ndani, na nilisema kwamba wasiachiwe, na siku zimekuwa nyingi, lakini wasiachiwe kwa sababu mbunge wao anajifanya kwamba anaweza kuwatoa, lakini badala yake kwamba mimi nimesema hawatoki, hawana makosa, lakini wakae ndani waone kwamba mbunge hawezi kuwatoa. Tukashangaa, ilikuwa ni mambo ya ajabu, sio mambo ambayo kiongozi wa serikali kwa mwenye maadili ya kiserikali anaweza kuyazungumza. Kwa hiyo tukawa tunashangaa mkuu wa mkoa kuzungumza hivyo, tena alikuwa live kabisa kuzungumza, watu wanasikia, maaskari wanasikia, wananchi ambao walikuwa wamezunguka kituo cha polisi wanasikia mkuu wa mkoa akirapu kwamba nawaweka ndani mpaka siku nitakavyoamua, maana mbunge hawezi kuwatoa. Na ndio sababu ametuweka ndani, hakukuwa na sababu nyingine. Tunasikitika na tunaomba ngazi ya juu, vyombo vya ngazi ya juu akiwemo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aone ni kwa nini wateule wa rais wanaweza kutumia mamlaka vibaya hivyo, tena kwa viongozi wa chama chake ambaye yeye mwenyewe anaitumikia. Naomba nishukuru ofisi ya mwendesha mashtaka wa mahakama ya wilaya kwamba alipelekewa kesi hiyo, akaona, akapitia, amethibitisha kwamba sio kesi ya kuwashtaki wananchi, akaamua kulifuta. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi hiyo.
Mheshimiwa, nimekupigia, kuna malalamiko ya wananchi wa kijiji kimoja kinaitwa Chalangai, wanalalamika kwamba uliwaweka ndani kwa amri yako kwa sababu ya vurugu ambazo ilijitokeza.
Wala silifahamu, ndo kwanza nasikia kutoka kwako. Wamekulalamikia wewe, sasa wewe ndio sheria. Wako mseme kulalamika kama wameonewa. Wanalalamika kwenye media kweli jamani?
Lakini ni wananchi pia wana haki ngalau kuzungumza, kwa sababu
Kwa kweli sijui kabisa hiyo habari.
ikaelezwa kwamba umewekwa ndani kwa sababu unataka mbunge aje akupigie magoti.
Sijui, ndio kwanza nakusikia wewe unachoongea. Nipigia goti kwa nini?
Wao maneno yao wamesema hivyo.
Sawa, ni maneno yao na maneno yangu mimi ni kwamba unachoniambia sikijui.
Kwa hiyo hakuna lolote ambalo limejitokeza dhidi yako kwamba ulimwagiza OCD hawa wananchi wawekwe ndani.
Mimi sina ninachokijua kutoka kwenye unachoniuliza.
Okay.
Nadhani mtu akijibu hivyo kaka, si unakuwa umeelewa au?